An AP, he be got in all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Mastaa wa kike wa muziki Afrika Mashariki Faustina Charles maarufu kama Nandy pamoja na Tanasha Oketch Donna wametangaza hali ya hatari. Tanasha ambaye ni mrembo kutokea Nairobi nchini Kenya na ni mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye ametangaza kwamba yeye na Nandy wana jambo lao kubwa linakuja. Na Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video akitaka mpambano wa kazi kati yake na Nandy. Nataka ninukuu hichi ambacho Tanasha Donna alikizungumza. Hello, natumaini mko salama. Kukuzungumzia Afrika Mashariki, tunataka kuonyesha ni vitu gani wasanii wa kike tunavyo. Hivyo tunakwenda kufanya mpambano wa kikazi na Nandy kutoka Tanzania. Au unaonaje Nandy? Akaweka alama kuuliza. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo Tanasha Donna alisema kwenye video. Baada ya kuposti video hiyo, Nandy naye aliibuka kumjibu Tanasha kuonyesha kuwa amekubali na kuandika oh yeah. Alijibu hivyo Nandy na kumtagi Tanasha Donna. Na Tanasha na Nandy wamekuwa na ukaribu mno kwenye mtandao wa Instagram, kwani wamekuwa wakichati kinoma noma. Na habari mpya ni kwamba kuna ngoma ambayo wamefanya kwa pamoja na inatoka mwaka huu, na hii si mara ya kwanza kwa wanamuziki kufanya mapambano, kwani hata nchi za nje wanamuziki wengi wamekuwa wakifanya mapambano kwa lengo la kuendeleza na kukuza kazi zao za kisanaa zionekane. Nandy na Tanasha ni wanamuziki ambao wana vipaji vikubwa na wote wanajua kuimba, kila mmoja ametoa kazi kali. Kwa sasa Tanasha anakimbiza na ngoma yake ya Sawa, na kwa upande wa Nandy anafanya vizuri na ngoma yake ya Acha Lizame akiwa amemshirikisha CEO wa lebo ya Konde Gang Worldwide Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize. Mimi naitwa Mudu Lada, nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe channel yetu ya T News. Tukutane tena next time.